Kaunti ya Marsabit.
Bila shaka taarifa nzuri hiyo inayoangazia masuala ya elimu hususan maeneo magumu kama hayo. Manake iwapo hujawahi kutembea sehemu kama hizo, jaribu ujionee mwenyewe jinsi wanafunzi wanajitahidi kupata elimu, lakini unakuta wanakabwa na hali ngumu ya maisha katika maeneo hayo. Na tukiendelea na taarifa zaidi, mtazamaji, unaarifiwa kwamba huku chama cha UDA kikitarajiwa kufanya uchaguzi wake wa mashinani hivi karibuni, wanachama wa UDA wamehimizwa kuhakikisha kuwa wanashirikiana na chama ili kuwasajili wanachama wengi kwa matayarisho ya uchaguzi mdogo katika chama hicho. Hata hivyo, wamehimizwa zaidi kuwa wale ambao watakaokosa uongozi kushirikiana na wenzao ambao wameshinda watakaopata nafasi ili kuwezesha chama hicho kuwa na msimamo imara zaidi ifikapo uchaguzi wa mwaka 2027.
Na ndio maana sisi tumeitisha ya kwamba tunataka tukuwe na uchaguzi wa mapema. Nyinyi mnajua historia ya vyama za kisiasa hapa Kenya, watu hufanya elections kama tumebaki na mwaka mmoja ama miezi kadhaa kufikia uchaguzi mkuu. Lakini sisi kama chama cha UDA chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto tumeketi, tumekubaliana ya kwamba wakati huu chama cha UDA kitafanya uchaguzi wake mapema hivi, ndio ikiwa kutakuwa na manunguniko kidogo tupate nafasi ya kusuluhisha mambo haya, ndio tusikuwe na watu kuasi chama muda mfupi kuelekea uchaguzi. Kwa hivyo nafasi ziko mingi na zimetangazwa, ziko wazi kutokea katika ward levels, constituency or sub-county levels mpaka county.